Mimi ni Freedom Dickson Layoko, shukran sana kwa udhamini Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa hapa nchini Tanzania. Unaweza ukajipatia bidhaa hizi sehemu yoyote pale ambapo upo. Fika hii leo kwenye duka ambalo lipo karibu yako na utajipatia bidhaa za Grace kwa bei nafuu kabisa. Kama ilivyo kawaida, siku zote Grace wamekuwa wakikuletea vitu ambavyo vimekufanya wewe kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Tunazungumzia hasa katika afya ya ngozi, lakini kwa sasa afya ya meno pamoja na kinywa. Hakikisha asubuhi hii unapokuwa umeamka, basi unasafisha kinywa chako kwa kutumia dawa bora ya asili kutoka Grace inaitwa Zoa Zoa ya Meno. Hizi zipo kwa ajili ya watu wazima, lakini pia kwa ajili ya watoto wadogo. Ya watu wazima yenyewe ndani yake ina fluoride, lakini pia ina viambata vingi sana vya asili, na hii ya watoto wadogo pia ina viambata vingi sana vya asili, lakini uzuri haina fluoride. Kwa mtu mzima kutumia dawa yenye fluoride haina shida kwa sababu tu ya maumbile yake ya kimwili, lakini kwa mtoto mdogo kutumia dawa yenye fluoride sio nzuri, kwa sababu anaweza akapata madhara makubwa sana yanayotokana na fluoride katika mwili wake. Kwa hiyo kwa kuhakikisha hilo halitokei kwa mtoto wako, mzazi hakikisha leo unajipatia dawa hizi kwa ajili ya familia yako. Zoa Zoa ya Meno kwa ajili ya watu wazima, lakini pia Zoa Zoa ya Meno kwa ajili ya watoto wadogo. Moja kwa moja nimkaribishe Brother Johnson kutoka nchini Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Brother Johnson, habari ya nchini Kenya?
Amen, amen ndugu Freedom. Kenya tuko salama, tunamshukuru Mungu.
Bro Johnson, miongoni mwa wasanii kutoka nchini Kenya ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania, tunaweza tukamzungumzia msanii kama Mercy Masika. Ni msanii ambaye anafanya vizuri sana huku, lakini na wasanii wengine na tasnia kwa ujumla nchini Kenya imekuwa sana na imepenya kwenye mipaka tofauti tofauti kwa ajili ya kuhakikisha ujumbe unafikia watu popote pale walipo. Sasa kwa yule ambaye anakutazama kwa siku hii ya leo, anaona ni sura mpya katika uso wake, lakini pia anataka kufahamu zaidi huyu Bro Johnson ni nani hasa, ili nipate kumfahamu na kumfuatilia zaidi katika kazi zake hizi mpya ambazo anataka kuziachia hivi karibuni.
Asante sana kwa swali hilo ndugu Freedom. Bro Johnson kwa majina kamili anajulikana kama Johnson Welimo. Mimi ni Johnson Welimo, mzaliwa wa Kenya, na nimeokoka na mpenda Kristo kama Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Na mimi nimezaliwa mkoa wa Magharibi nchini Kenya, kule tunaitwa Waluhya. Kwa hivyo kama kuna Mluhya hapa Tanzania na popote pale, mimi ni ndugu yako.
Sawa Bro Johnson, tumekusikia, na mtu yule ambaye anataka kukufuatilia zaidi anaweza akakufuatilia hivi sasa kwa vile tu ameshakufahamu wewe ni nani. Kingine pia, katika muziki huu wa gospel nchini Kenya umeonekana kufanya vizuri sana katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania, lakini na nchi zingine za nje. Sasa kwa wewe ambaye umeanza muziki huu, lakini pia kwa yule ambaye anataka afanye vizuri hapo nchini Kenya, kuna mbinu gani ambayo anaweza kuitumia zaidi ili afanye vizuri kama wanavyofanya wanamuziki wengine?
Mziki nchini Kenya kweli unafanya vizuri, lakini mimi singependa sana kuweza kumshauri ambaye anachipuka jinsi ambavyo atafanya vizuri sana katika mziki nchini Kenya. Lakini ningependa kusema hivi kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa kwanza ya kwamba angalieni msifanye wema wenu mbele za watu kusudi mkaweze kujulikana. Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia ndugu yeyote ama dada yeyote ambaye angependa kuingia katika tasnia hii ya muziki ya kwamba akaweze kufanya kazi ya Mungu kwa moyo. Mungu mwenyewe ataweza kumtambulisha kwa mataifa. Kwa maana tukisema kwamba watazamaji ama wanamuziki wanafanya vizuri sana Kenya, basi wakati mwingine itakuwa ni vigumu. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya swali hili, lakini langu jibu kwa swali lako ni kwamba tukaweze tu kufanya kazi ya Mungu kwa moyo, kwa kujitolea, na Mungu mwenyewe atatuonyesha kwa mataifa. Kwa hivyo mtazamaji ambaye unanitazama ukiwa popote pale ulipo, labda uko nchini Kenya na ungependa kufanya muziki, Basi fanya mziki kwa moyo, fanya mziki kwa kutukuza Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe atakujulisha kwa ulimwengu. Asante.
Ni Brother Johnson kutoka nchini Kenya, bado niko naye hapa live kabisa katika exclusive interview ndani ya Mwangaza. Yeye ni msanii kutoka nchini Kenya, lakini kwa sasa anataka achipue mizizi zaidi kunako nchi zingine ikiwemo ndani ya Tanzania. Brother Johnson, katika kupitia kwenye mitandao yako ya kijamii nimeona pia una huduma ya kiroho, yani huduma ya neno la Mungu. Nataka nifahamu ukiachana na muziki pia hii huduma yako ya kiroho inajihusisha na nini hasa? Lakini pia kwa mtu mwingine ambaye anataka afahamu hilo, unaweza kumwambia nini kuhusu huduma hiyo?
Ndugu Freedom, ningependa nikaweze kusema hivi. Nashukuru sana kwa utafiti wako. Kweli najua unaifahamu kazi, nimeona unaifahamu kazi yako vyema na unaifanya vizuri sana kwa sababu umetafuta kunijua vizuri kabla ya kuingia katika interview hii. Nataka nikaweze kusema kwa maneno mawili ya kwamba kuna mhubiri na kuna mchungaji. Kwa hivyo kazi ile ambayo umeiona nikiifanya kwenye mitandao za jamii ni kuhubiri. Nimekuwa nikihubiria watu, kwa maana hicho ndicho kipawa kikubwa ambacho Mungu amenipa, ya kwamba nikaweze kuhubiria mataifa. Kwa hivyo nimekuwa nikihubiri, nimekuwa nikiwafundisha watu kwenye mitandao na hata nje ya mitandao. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo nimekuwa nikiifanya. Kwa hivyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi hiyo. Na pia ningependa kusema kwamba kuna mchungaji. Mchungaji ni yule ambaye Mungu amempaka mafuta ili ya kwamba akaweze kulichunga kanisa. Kwa hivyo huyo amepakwa mafuta kulichunga kanisa, yeye ndiye mchungaji. Kwa hivyo mimi ni mhubiri, hicho ni kipawa ambacho Mungu amenipa, lakini sijafikia kiwango kile ambacho ni cha uchungaji. Lakini kikifika pia nitamshukuru Mungu kwa sababu atakuwa amejibu maombi yangu na atakuwa amenitendea makuu katika maisha yangu. Kwa hivyo mimi ni mhubiri.
Tumeona kuanzia mwaka jana mwezi wa 3 mwaka 2020 kumeibuka na ugonjwa mkubwa kabisa ambao mpaka hivi sasa unaendelea kutikisa nchi tofauti tofauti hapa nchini Tanzania. Nazungumzia ugonjwa wa COVID-19. Nchini Kenya pia tumeshuhudia hiyo, tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, kwenye mitandao ya kijamii pia imekuwa ikielezea hali halisi ambayo inaendelea nchini Kenya. Mpaka maeneo mengine pia yamekuwa bado yapo katika lockdown kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakabiliana vyema na ugonjwa huu wa COVID-19. We Brother Johnson ni mmoja ya mtu ambaye ni mkazi wa hapo nchini Kenya, lakini pia unafanya kazi zako zote hapo nchini Kenya. Unaweza ukatuambia kiundani zaidi kutoka kwako wewe ambaye muhusika unatoka katika nchi hiyo ya Kenya, hii COVID-19 kwa upande wa wasanii nchini Kenya au tasnia kwa ujumla ya muziki pamoja na ibada, watu wengi wamekuwa pia wakihitaji kwenda katika kuabudu kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukutana na kuendelea kumshukuru Mungu. Imeathiri vipi hii COVID-19 kwa upande wa Kenya, hasa tukizungumzia katika maeneo hayo mawili, upande wa kuabudu lakini pia na upande wa tasnia ya muziki?
Kweli kabisa, mwaka huu ulipoanza, mwaka jana ulipoanza mwaka wa 2020 mwezi wa 3, janga la corona liliweza kutokea tu na likaweza kutatiza ulimwengu. Lakini nataka kuongea kuhusu swali lako. Nchini Kenya kweli tumeathirika. Nataka nikaweze kusema kwamba kuna wachungaji ambao wamefunga makanisa yao kwa sababu ya janga la corona. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wengine walikuwa wanaishi ama wanafanyia mikutano zao mahali pa kulipa. Sasa wakati ambapo muda mrefu tumefunga makanisa, wamekosa mapato ya kulipa zile kodi za nyumba. Kwa hivyo imebidi wakauza vyombo vya kupasa sauti pale kanisani, wakauza viti, wakafunga makanisa. Kuna taasisi kama za shule. Shule zingine pia zimekuwa sehemu kama za kulipia kodi, pia wameweza kuathirika sana, wengine wakafunga shule zile. Na pia kwa wasanii pia ningependa kusema jambo hili ya kwamba kuna wasanii ambao ndugu Freedom Wamekuwa wakitegemea kiwango kikubwa sana mialiko makanisani, mialiko kwenye tamasha, ili ya kwamba wakaweze kupata mapato hata lishe. Lakini tamasha hizo na makanisa pia kuna restriction ama kuna kiwango ambacho viwango ambavyo tumewekewa ili ya kwamba tukaweze kuvifuata. Kwa hivyo imekuwa ni vigumu sana kwa wasanii pia kujisimamisha vizuri katika sekta ya usanii. Kwa hivyo ningependa tu kushukuru sana ninapomalizia kwenye swali lako ya kwamba ningependa kushukuru Tanzania kwa maana rais wenu alifahamu ya kwamba kunazo nguvu katika Kristo, na ndio maana amepeana freedom, amepeana uhuru wa kuabudu hata katika janga la corona. Kwa hivyo ndio maana labda niseme kwamba janga hili halijapiga sana Tanzania kwa sababu rais wenu tu mwenyewe John Pombe Magufuli ameweza kuzingatia Ukristo na kufahamu ya kwamba Yesu Kristo ama Mungu anaweza kuzidi corona. Kwa hivyo nashukuru sana kwa swali lako ndugu Freedom.
Yeah, Brother Johnson, tumeona umetuachia kazi mpya ambayo inaitwa Nashukuru. Umeachia video pamoja na audio pia kwa pamoja. Tunataka kufahamu kuna mipango gani mingine mipya labda ambayo umeiandaa hapo mbeleni kutoa kazi mpya, au labda una mpango wa kuachia album. Tunataka kufahamu sisi kama wafuatiliaji wa muziki wako, lakini pia na wafuatiliaji wa huduma yako kwa ujumla.
Asante sana. Hilo ni swali ambalo nimekuwa nikisubiri sana ukaweze kuliuliza, na kwa sababu umeliuliza basi nitaweza kujibu. Nitaweza kusema kwamba kwa kirefu kidogo sehemu hiyo ya kwamba niliingia katika tasnia hii ya muziki mwaka 2019 Disemba. Hapo ndipo niliweza kuachia wimbo wangu wa kwanza ambao uko pale kwenye YouTube kwa njia ya audio. Na mtazamaji yote ambaye ananitazama akienda pale ataupata. Lakini nimeweza tena kwa mwaka wa 2020 kuanzia Januari kuteremka mpaka Disemba, Mungu ameweza kuniwezesha pia kufanya nyimbo zingine. Nyimbo hizo ni nyimbo nikiweka pamoja zote zinafika nyimbo 7. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa maana album tayari niko nayo kwa njia ya audio, na sasa nikaanza kufanya video. Nimeanza na wimbo Nashukuru ambao ni wimbo wa pekee ambao nimeufanya ukiwa wimbo wa pekee ama single song ambayo nimeachia audio yake na pia nikaachia video yake ambayo tunaiona kwenye YouTube sasa. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa kusema kwamba siku ambazo zinafuata ambazo si nyingi nitakuwa nikiachia mziki mmoja mmoja kwa sababu ya fedha pia za kuweza kufanya video nzuri ambayo watazamaji wataweza kuifurahia. Pia nitakuwa nafanya video moja moja nikiachia. Kwa hivyo ninayo album, kwa kujibu swali lako, ninayo album kwa njia ya audio, lakini bado video ndio zinakuja moja moja mpaka wakati ambapo Mungu ataniwezesha kuzifanya video hizi zikaweza kufikia ulimwengu, maana hilo ndilo tarajio langu na tamanio la moyo wangu. Asante.
Kuna wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana katika muziki huu wa Injili hapa Tanzania, lakini hata nchi zingine za nje, hasa hususani hapo nchini Kenya. Labda kuna msanii yoyote ambaye ulishawahi kufikiria unaweza ukafanya naye wimbo wowote ule ambao umeplani kuutoa hapo mbeleni?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Mimi huduma yangu kubwa imetokea Tanzania. Nimechochewa sana na waimbaji kadhaa wa Tanzania ambao wamekuwa wakinibariki ninaposikiza nyimbo zao. Kwa hivyo sina mipaka ya kufanya kazi na Mtanzania, mradi tu anazingatia neno la Mungu katika uimbaji wake, mradi tu ni mtu ambaye ameokoka na anafanya kazi kwa haki. Kunao waimbaji wa Tanzania ambao watumishi wa kutoka kule hapa Tanzania ambao nimekuwa nikifuatilia muziki zao zikinibariki. Mtumishi wa Mungu kama Abiudi Misholi, mtumishi wa Mungu Ambwene Mwasongwe, Emmanuel Mgogo pamoja na Martha Mwaipaja, na pia kuna dada yangu ambaye sitomsahau ambaye anaitwa Beatrice Kitauli, na kuna kijana mdogo ambaye ametokea tu juzi na anafanya kazi ya Mungu kweli, ukisikiza nyimbo zake unabarikiwa, ambaye anaitwa Anset Butati. Kwa hivyo mimi sina shida na kufanya kazi na hao, mradi tu Yeyote ambaye atajitokeza awe anafuata njia za Kikristo, anafuata anaimba nyimbo ambazo ni za kumtukuza Mungu na anafanya kazi ya Mungu kwa haki. Sina mipaka ndugu Freedom, yeyote tu ambaye ameokoka na anafanya kazi kwa haki, basi tutafanya kazi pamoja.
Basi shukrani sana Brother Johnson kwa interview nzuri, lakini pia shukrani sana kwa ushirikiano wako asubuhi kama hii ambayo ilipaswa hata wewe uwe katika huduma kuendelea na mambo mengine kwa ajili ya kuwafanya watu waneemeke zaidi kiroho. Cha mwisho kabla ya kwenda kumaliza interview yetu hii ya leo, kuna neno lolote labda ambayo ungependa kuachia mashabiki lakini pia wafuatiliaji wa kazi zako kutoka hapa katika kipindi cha Mwangaza ndani ya Top TV Plus?
Ewe mtazamaji wa Top Plus TV, ningependa kukupa ushauri huu ya kwamba tunapofanya kazi ya Mungu tukafanye kwa moyo, tukafanye kazi ya Mungu kwa kujitolea kikamilifu kufanya kazi ya Mungu, tukafanye kazi ya Mungu kwa kufuata nyayo zake Yesu Kristo. Maanake sisi ni Wakristo, tumeitwa kwa jina la Kristo. Kwa hivyo inatupasa sisi tukaweze kufanya kazi ya Mungu kwa roho na katika kweli, kwa kufuata nyayo za Kristo. Kwa hivyo pale ulipo, ningependa kushauri ya kwamba pengine ungependa kuingia katika huduma hii ya uimbaji, basi ukiingia katika huduma hii, fanya kazi kwa moyo na kufuata nyayo za Kristo. Pengine wewe ni mhubiri, hubiri neno lake Mwenyezi Mungu. Pengine unaweza kuwa pia popote pale unaponitazama ama unatazama Top Plus TV, unaweza kuwa unateseka katika maisha, umefinyika kimaisha. Basi ningependa kukushauri na kukuambia kwamba bado Mungu yupo, anakupenda na anakujali. Unaposikiza wimbo huu Nashukuru, basi ni wimbo ambao nimeuimba ukweli kabisa wa maisha yangu, sehemu kubwa ya maisha yangu. Kwa hivyo kama Mungu alinitendea nikamshukuru, hata nawe anaweza kukutendea na ukamshukuru. Shalom.
Yes, ni Brother Johnson kutoka nchini Kenya ambaye tulikuwa naye hapa mubashara kabisa katika exclusive interview ndani ya Top Plus TV, kipindi hewani Mwangaza. Ni msanii ambaye kwa sasa ametoa kazi yake mpya inaitwa Nashukuru. Kwa hiyo kwa wewe mtazamaji, lakini wewe mfuatiliaji wa kipindi hiki cha Mwangaza, unaweza ukaenda kufuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kwa jina la Brother Johnson, ambaye yeye ni msanii lakini pia ni mwinjilisti au ni pasta kutoka kule nchini Kenya. Yuko anafanya huduma ya neno la kiroho, lakini pia huku akizidi kuziburudisha nafsi kwa kuimba. Huu ni wimbo wake wa kwanza kabisa unaitwa Nashukuru. Ni muhimu sana kumpa sapoti kutoka nchini Kenya, na pia kama ulivyosikia anatamani kweli kufanya kazi na baadhi ya wasanii ambao wanapatikana hapa nchini Kenya. Ni mubashara kabisa kutoka nchini Kenya katika exclusive interview. Kwa muda huu hapa mimi nikuambie usitoke, endelea kutazama Top TV Plus, burudani mwanzo mwisho ndio ambayo inafuata hapa ndani ya Mwangaza. Lakini pia nitoe shukrani na dhati kabisa kwa Grace Products Limited, wadhamini na wadhamini wa kipindi hiki cha Mwangaza ambao ni wazalishaji lakini pia watengenezaji wa bidhaa bora kabisa za asili, bidhaa ambazo hazina kemikali sumu. Zenyewe bidhaa hizi zimetengenezwa kwa asili 100%. Hakikisha unajipatia bidhaa hizi ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya ngozi ya mwili wako, lakini pia kinywa na meno. Zinapatikana popote pale ulipo nchini Tanzania. Fika hii leo kwenye duka lolote lililopo karibu yako na utajipatia kwa bei nafuu kabisa. Na kwa yule mkazi wa jijini Dar es Salaam, basi unaweza ukafika pale Segerea mwisho kwenye kituo cha daladala, geti ambapo magari yanatokea. Ukiangalia mbele utaona kuna jengo kubwa la gorofa, gorofa namba 1, ndipo ambapo ofisi za Grace zinapatikana hapo. Ofisi ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku, siku 6 za wiki. Nazungumzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Pia unaweza ukafuatilia kwenye mitandao yao ya kijamii, wanajulikana kwa jina la Grace Vipodozi, kuanzia kwenye Instagram, kwenye Facebook na YouTube pia kwa jina hilo hilo. Mimi ni Freedom Dickson Leoko, endelea kufuatilia Top TV Plus, kipindi hewani ni Mwangaza, burudani ndiyo ambayo inafuata kwa sasa, na matangazo mafupi pia kutoka kwao Grace Products Limited.
Yahweh, nashukuru Mungu.
Shukuru Baba Yesu, ninashukuru Yawe kwa neema yako kwangu. Jana yangu nilikuwa sijielewi, wewe ukanielewa. Nilipoitwa yatima mimi, ukawa baba kwangu. Yesu, ninashukuru Baba, nakushukuru Bwana wewe Baba, nakushukuru wewe. Hapa nimefika kwa nguvu zako, ushindi umenipa kwa neema yako. Isingekuwa wewe nisingeweza, isingekuwa wewe ningepotea. Baba, shukurani zote kwako Baba, nashukuru, nashukuru. Nilikuwa mlala hoi, nilikuwa mpotevu, nilikuwa nisiyefaa. Oh. Umeniheshimisha Bwana, umenifanya zaidi ya mshindi, umeniheshimisha, nashukuru. Baba, umeniheshimisha. Niliyekuwa sifai, leo hii ninafaa. Niliyekuwa sina kipato, leo hii ninacho kwa ajili ya wema wako. Niliyekuwa sina kisomo, Mungu umeniweka ulimi wa wasomi, ili ninapotoa neno likapate kuwaganga mioyo wale waliopondeka mioyo kwa ajili ya wema wako. Yesu, asante kwa kipawa ulichonipa.